Jamani, mnanijua vizuri katika huu mtaa, mimi ndo straight ya huu mtaa, siwezi kupitwa na jambo lolote linalopita hapa mtaa.
Wewe tena usagi neno wewe
Naona hata mtaa mzima huu wote wananitambua kwamba mimi ndo mbea wa mtaa.
kweli.
Nikiona kitu shoga zangu mimi siwezi kuwatenga, lazima mjue.
Sasa hivi si una shoga mpya eh?
Jana katika pita pita zangu nimepita pale kwa yule bibi anayejikuta mwenyewe ndo piskali mtaa mzima, Namna gani kafumaniwa yule Jessica, kafumaniwa na Joshua yule mzee wa taka.
Nani? Yule naye apoi. Ai.
Sasa nikajiuliza yule kakosa nini kwa mumewe?
Mambo haya.
Mbona mumewe mzuri? Kakosa nini?
Ah, si kama wewe tu. Kwani yeye na wewe na yule mnatofautiana nini? Ndugu yangu.
Wewe hapo ndo unapoharibu story sasa. Yaani umbea wangu nimekuja na wa moto lakini unaupooza.
Ah, acha waga umbea.
Au sio?
Huyo Joshua naye mna tofauti gani?
Nitakuwa siji hapa sasa.
Usije. Njoo tuongelee mambo ya vikoba.
Basi anyway. Eba.
Unaongea sijui kufumaniwa kitu gani?
Haya, sawa, sio mbaya. Jamani, sasa leo
Oya, hapo wenyewe inakuwaje?
Salama.
shemeji huyo. Safi tu, shemeji huyo.
Naye unajichekesha.
Kama ng'onda.
Ng'onda gumundi.
Sura mbaya.
Limpendea nini?
Kwa hiyo hujaniona mimi ninavyoingia ndani, au sio?
Nakuja.
Eh?
Nenda nakuja.
Okay, poa, baridi usije.
Sishakwambia uende nakuja, wewe vipi? Hi?
Baridi usije, baridi usije.
Ndio.
Shamba.
Na joto hili tukavundikane ndani humo.
Ndugu yetu. Huyu kaolewa au kwa mateka?
Mateka.
Maana.
Kwa hiyo. Huyo anaona. Nendaga. Na yeye nini kinachokuchekesha nini?
Jamani, hapa kushakuwa pachungu. Siwezi tena kuendelea kukaa hapa, maana mtu mwenyewe alivyotoka hivi huwezi jua, anaweza karudi na panga akanichenyega bure.
Ndugu, changanya matako mavesi gani nenda. Jokaja huku yakatokea mambo mengine.
Kwa kweli.
Kwa kweli. Jamani, bibie, jitahidi marejesho.
Nenda bwana.
Jioni natoka mimi.
Kwa hiyo mate,
Wewe na wewe ndumila kuili eh?
Muhimu zingatie hilo. Jioni natoka mimi. Na sitaki niende kwa kijumbe tena niambiwe oh, ndugu yako hajatoa. Sitaki hayo mambo. Tutakorofishana, ushoga utaisha.
haina shida. Hauna mbambamba shoga yangu.
Wote ndo wale wale.
Wale wale nini nampabishwa tu yule.
Unampa bichwa kitu gani? Wewe ndo wote wale wale tu. Kwenda.
Ete ungo sie.
Mkitoka hapa mnaenda kuhadisiana.
Vipi mwanangu?
Fresh mzee.
Mbona kama upo sawa?
Oya babu, unajua shemeji yako anazingua unajua.
Huyu mke wako?
Babu. Babu, yani mimi nyumbani sasa hivi ni panawaka moto, ni vita. Sijui unanielewa? Yaani mwanamke ana heshima, heshima imepotea, hana heshima kabisa hata kidogo mzee baba.
Kwa sasa hivi anakudharau mke wako?
Sio kunidharau tu. Yaani unaweza ukamkuta yuko na watu anacheka, lakini nikija mimi yani kama adui kaingia mjengoni. Yaani mchumba inafikia hatua yani unajua ananikosesha amani kwa sababu yani mazingira, mimi mchumba nimetoka naye mbali babu, unajua. Sijui unanielewa mzee baba. Yaani mimi hicho kitu ndio kinaniuma. Kwa nini mimi ananichukulia mbwembwe mbwembwe mbwambwe afu mimi nimetumia gharama unajua mpaka kumleta mtaani pale unajua mzee. Hilo jambo mimi linanichoma sana. Yaani nafikia hatua unajua, nafikia hatua unajua mimi nitafanya matukio ya ajabu afu mimi nitaishia jela unajua.
Ah. Kwa nafikia hatua anakudharau.
Babu, yani ananidharau mpaka yani huyo ananidharau afu ananidharau tena, afu kitu ambacho kinaniuma zaidi Alafu kuna huyu mchiziboti huyu hapa shoga yake mmoja anaitwa Kamote. Ananitafuta.
Kamote?
Oya, ananitafuta lawama. Ana shoga yake mmoja anaitwa Kamote babu.
Sasa huyu si mtoto wa kiume huyo?
Ndio shoga yake sasa, alafu mazingira huyo hapo.
Sasa ngoja sasa. Sasa huo shoga umeanza vipi sasa? Wakati yeye mtoto wa kiume na huyu mtoto wa kike wanakuwa ni mashoga ndugu yangu.
Oya babu, nielewe hivi. Kamote yuko Bennett sana na mke wangu, alafu mimi sielewi.
Sasa nisikilize. Sasa nimepata wazo ndugu yangu. Inawezekana huyo Kamote anakung'atia mkeo.
Vipi?
Sasa kuamshana wewe unashindwa kuniamsha vizuri rafiki yangu mpaka yani unifanye hivi, afu vidole hivyo unakuwa unavifanya fanya hivi. Sasa mambo gani haya?
Ah, basi jamani samehe.
Ah, unaniamshaje hivyo bana? Niamshe vizuri. Eh? Hata ndio upendo unakuwaga hivyo jamani. Niamshe vizuri bana.
Mimi sikujua kama utashtuka sana hivi bwana, samehe.
Ah, kushtuka wapi? Mimi nina pressure. Unajua si watu wengine tuna pressure. Mimi nikajua mtu ananidai rafiki yangu. Umeona?
Hamna bwana.
Hapo hapa nilikuwa naota ndoto za ajabu ajabu, nimeota kama nimechomwa visu. Sasa ulivyonishtua hivi nikaona hapo hicho kidole ulichonitisha, kidole hicho kingine umekifanya hivi, umenishtua, umefanya
Basi jamani, aishi mume wangu. Jamani kidogo tu jamani, unaanza maneno yote hayo.
umenishtua. Unajua mtu akiwa amelala, unajua kuna vitu vingi anakuwa anaviota. Sasa ulivyonishtua hivi nimeshtuka sana.
Basi aishi.
Niambie lakini.
Safi.
Naona leo kumekucha nini?
Maana kuangalia ndani siku na kutomelala huku nje.
Mimi nimeamua nipumzike tu hapa mke wangu, nimeamua nipumzike tu hapa.
Sasa ungeniambia tuje tulale wote, umeondoka huko umeniacha mwenyewe ndani.
Hapana, nina mawazo yangu mengi ndio maana nimeamua nilale hapa. Kwa hiyo huko ndani hapana, siwezi kwenda kulala. Ndani siwezi kulala. Ni bora nilale tu hapa hapa. Umeona? Basi. Nisuke kidogo. Sasa nisuke kidogo. Unajua
Yaani kusuke na uwensambo wako sio utaniibia jamani.
Nani atakuibia na kipara hiki rafiki yangu? Hakuna anaweza kukuibia.
We mzuri mume wangu jamani.
Ah, hamna, hebu acha kudanganya bwana, mimi mzuri wapi? Sema ukinisuka nitakuwa napendeza. Umeona? Sema unajua mimi na wewe tunapopendana kuna watu wanajisikia vibaya huko ndani.
Yaani sio muundani, mtaa mzima wanatuonea wivu.
Kama yule kuna yule jirani mweupe mweupe hivi, sio anavuta bange yule.
Ah, bwana twende nibebe.
Eh?
Nibebe twende.
Nikubebe tena. Leo nikamng'ata. Yaani mimi na wewe tunapopendana hapa ndani kuna watu watakuja kufa kwa pressure.
Twende bwana, unajua.
Lakini uache kuniamsha unanifanya hivi mimi nakuwa.
Ndio tukaongee ndani bwana.
Kama ni kwanza una yaani wewe na hiyo rangi yako hiyo. Kuna siku moja mimi nakwambia hivi, nitakupeleka Tanga kule na waita wamama karibu 10. Waweze kukufunda wote kwa pamoja, kila mmoja na vifundo vyake.
We.
Twende ndani. Unajua kuna na muda kidogo. Ile kuna ka style fulani nimelala hapa nimekaota kile.
Kwa unapa tu faida.
Twende sasa nikubebe unanibeba?
Na unanibeba.
Ah, sawa. Nikaweze kukung'ata kidogo.
Aya. Twende ndani nikaweze kukung'ata. Naona vijana mshafika kwa Mkulungwa. Kabla ya yote, Mkiti analia njaa hapo. Tia kitu cha Mkiti humu tuendelee na kazi. Vijana mshafika. Wewe na wewe Lenu ni moja au mko tofauti?
Ah, mimi ndo mwenye shida yani. Yeah.
Sawa sawa. Hapa ndo kwa mganga Kafuru. Mshafika. Haya, unaweza ukanielezea shida yako?
Ah, yani mimi yani mazingira yangu yani mke wangu yani sasa hivi simuelewi yani, si unajua ile mganga. Nafikia hatua ananiletea madharau nini, afu kicheke mimi masisela, yani nakuwa dharau afu oya mganga inaniuma hicho kitu unajua babangu. Afu kuna mshamba mmoja nahisi kama anatoka na mke wangu. Sasa mimi nimekuja ili nithibitishe tu yani kwamba huyu jamaa vipi anacheketua na mke wangu. Hilo ndo jambo kubwa.
Wakurungwa hawataki, wakurungwa wamegoma, wamegoma. Wewe ndo mwenye shida, huyu ndo mwenye shida?
Mimi hapa ndo na matatizo yani.
Sasa mbona wakurungwa wanaeleza wewe ndo mwenye shida? Tena wewe ndo una matatizo makubwa kumzidi huyu. Yaani kila nikiangalia hapa mizimu inaonyesha wewe ndo mwenye shida. Na shida yako ni kubwa na ni nzito. Tena wewe ndo una matatizo makubwa na mkeo. Mkeo hakunyimi chakula cha usiku wewe? Sio chakula cha usiku, msosi, sijui ubwabwa, sijui nini. Mkeo hakunyimi chakula cha usiku. Asubuhi tu umetoka gombana. Kweli sio kweli?
Mimi bwana nishachoka makelele yako bwana. Ndani humu kila siku makelele tu makelele tu.
Sasa nakwambia hivi, wewe nenda unapoenda huko, ukirudi humu ndani usiponikuta usimuulize jirani yoyote hapa.
Ah, mimi bwana mimi sijui bwana, mimi naondoka bwana. Bwana utajijua mwenyewe bwana.
Hivi wewe mwanaume gani usiojielewa wewe? Yaani mtaa mzima unaomaliza wewe. Hivi wewe kwa nini hujaheshimu? Nakwambia hivi, wewe nenda. Nenda.
Ah.
Wewe si mwanaume, nenda.
Ah. Mimi naondoka zangu. Achana na mimi bwana. Mwanamke kwanza bonge.
Bonge mimi leo, nimekuwa bonge mimi leo. Wewe Tony nimekunyambia mimi bonge.
Ndio.
Mimi hapa Tony naambia mimi nenda leo mimi bonge.
Bwana achana mimi bwana.
Tony. Hey.
Wewe tatizo lako kubwa, ila wewe tatizo lako jepesi sana. Wewe tatizo lako ni kweli. Huyo unayemuhisi ni kweli anateleza kama kitonga pale. Anapiga vitu vyake pale. Sio mchana sio usiku. Wewe unataka tumfanyeje?
Hapo wenyewe mganga imeisha hiyo. Yaani yule pale yule. Yaani mimi nataka nijue tu kwamba natembea naye, alafu baridi mimi naishi naye. Oya, Yesu ananichukulia mimi Fatuma mbwimbwimbwi mbwambwa. Oya, balaa litomkuta yeye mwenyewe atajuta. Oya, oya mganga, kama nimeyajua sasa yule kaingia mtumbu wa vibwengo. Oya, hi, babangu, ba mdogo, mbona atafurahi ataenjoy. Baridi. Ila nini mwanangu? We snitch. Kutoka na mimi na kuweka wazi familia yangu jinsi inavyoenda, afu wewe unayaficha ya kwako, au sio?
Oya, nisikize mwanangu. Hii sio sehemu ya kuingilia mambo.
Huo ushamba babu, kwa mimi ndio nakwambia ya kwangu ya kwako unayaficha. Hayo mambo gani sasa unawaleta? Kwa hiyo unanichota mimi akili, au sio?
Sema nini? Tuweze kwanza.